Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Day 2 News bado tunakupa update juu ya kile ambacho kinaendelea katika mahakama ambapo kesi ya Tundu Lissu inaendelea, mwenyekiti wa Chadema. Sasa hii ni video ambayo inamuonyesha makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, John Heche, akiwa analalamika kwa kusema kuwa viongozi na wafuasi wa chama hicho wamezuiliwa kuingia katika ukumbi wa Mahakama Kuu kusikiliza shauri namba 19605 la mwaka 2025 la uhaini linalomkabili Tundu Lissu, mwenyekiti wa chama hicho. Heche anasema kuwa watu walioruhusiwa kuingia kwenye kesi hiyo sio wanachama. Ananukuliwa akisema wameingiza watu wao, mahakama nzima wamejaa viongozi, tulioingia hatuzidi wanne, wanataka kuendesha kesi gizani. Tuende tukamwangalie John Heche ambapo alikuwa akilalamika na kamera za wanahabari zikamnasa, na unaweza ukasema ni hali ya sintofahamu ambayo imezuka ndani ya chama cha mahakama. Yaani wanacholalamikia Chadema wanasema nafasi zimejaa mahakamani, alafu wanachama wao wengi hawajapata nafasi, badala yake wamekaa watu ambao hawafahamu, ambapo kwa mujibu wa Chadema wanawashuku ya kwamba watu hao ni askari wa jeshi la polisi, na anasema ya kwamba ni watu wanne tu ambao ni wa Chadema ambao wako ndani, ambao wote ni viongozi. Sasa tuangalie hali ambayo jinsi ilivyokuwa. Hapa ni Day 2 News.
Yaani humu ni polisi wamejaa, aidha wamekuja kama wanafunzi, wana pretend kama wanafunzi, na wengine ndio wale pale. Watu wetu wote wamezuiliwa. Yaani sisi tumeingia viongozi hawazidi wanne. Kesi ya chama ambacho ni kesi kubwa kuliko zote kwenye nchi hii, kiongozi wetu amekamatwa, sisi tunazuiliwa, anataka kuhukumiwa gizani. Unaona, wanazuia watu, wanaingiza watu, wale wote sio watu, wote wale, hata wanaoingia au wenye nguo za nini, wote wale.
Alafu mwambie sisi atakapoingia sisi tuta boycott kama kutoka viongozi, alafu yeye ndio aanze kuaddress kama kutengeneza, umeelewa?
Hata unaona huyu aliyevaa nguo imeandikwa Tanzania. Unaona mwenye kofia wote wale, yule mwenye kofia, yule aliyefunika kikofia hivi, wale wote wale.
Hata yule mwenye jezi.
Yes, huyu aliyevaa uniform. Unaona huyu aliyevaa Tanzania huyu. Yes, huyo nyuma yako. Wote huyu mwenye kofia cheusi, huyu mbele.
Yule mwenye jezi. Ni polisi. Maneno waje mwenyekiti, sisi tutoke. Wabaki na polisi wao ndani, biashara iishe. Haiwezekani unijinga mpaka saa 12 tuko hapa. Alafu tunafanya nini sasa? Tuondoke, wabaki na polisi wao.
Mwajuma Seif Mrisho Biashara Seif Mrisho nje ya chumba namba 10 mbele ya
Sisi tunapambana nao kwa watoto.
Reference namba 21 064 2025 Kisamvu Mathias Sakunda.
Nadhani vizuri mama kama kamuona. Very important. Ili tujue tujenge usalama. Hii ni bado ni
Day 2 News.
We enlighten the dark side.